Huku makali ya ukame yakiendelea kukithiri nchini na kuweka kaunti Tana River katika hali ya hatari ya kutumbukia kwa hali ya dharura, wakulima kaunti hiyo wamehimizwa kuzalisha chakula na nyasi ili kukabili makali hayo. Akiongea na wanahabari baada ya kikao cha wadau kuhusiana na jinsi ya kukabili makali ya ukame, kaimu katibu wa kaunti Bi Mwanajuma Mabuke aidha ameshukuru juhudi za pamoja kutoka washikadau mbalimbali kukabili jinamizi hilo ambalo sasa limeelekeza Tana River katika hali mbaya.
Sisi tuko hapa kuhakikisha ya kwamba tumeanzilisha rasmi huu mpangilio ambao umefadhiliwa na National Drought Management Authority, na pia tuna furaha ya kwamba washikadau ambao wanafanya kazi katika kaunti yetu ya Tana River wameshika mkono zile juhudi zinazofanywa na serikali kuu na serikali ya kaunti kuhakikisha ya kwamba watu wetu wamepata maji, wale ambao wako katika sehemu ambazo zimeathiriwa na ukame, na pia kuhakikisha ya kwamba pia chakula na zile cash transfers ambazo zimetengwa zinawafikia wale waathiriwa. Changamoto ambayo tunapeana tu kwa wananchi ama wakazi wa Tana River ni kwamba japokuwa tunapitia hii hali ngumu wakati huu wa kiangazi, tungeomba pia wananchi waanze kufuatilia ama kutia juhudi katika ile mipangilio ya kuzalisha chakula na kuhakikisha ya kwamba wameanza kilimo cha kufuga nyasi ambacho kitapatiana suluhu ama upungufu wa yale makali ya njaa wakati kiangazi kinapoingia.
Kamishna wa kaunti Thomas Sankei ameongeza kuwa serikali kuu itaendelea kufanya kazi kwa karibu na serikali ya kaunti na mashirika katika jitihada za kukabiliana na ukame kaunti hii.
Leo tumekuwa kwa mkutano, kwa kikao cha kuangalia vile kiangazi imeendelea katika Tana River, na tumejadiliana kwa kirefu na tunaona serikali ya kaunti, serikali kuu na wadhamini wetu wameweza kufanya kazi ya maana, sababu hatuna maafa, watu wanaendelea kuwa supported through various interventions. Like today we are going to flag off haya malori yapelekee watu maji, sababu sehemu nyingi hazina maji. Supply ya water tanks kwa sehemu mbalimbali, na kwa sehemu zingine kuna supply ya livestock feeds, sababu naye nyasi imedidimia. Hayo tu ni kwa kifupi, ni kwa njia fupi. Kuna mengi ambayo yanaendelea katika sehemu hii ili watu wetu wasiwe na mashida.
Hayo yanajiri huku mratibu wa mamlaka ya kudhibiti ukame Abdi Musa akibaini kwamba kutokana na kufeli kwa mvua ya kutosha katika misimu minne, kaunti ya Tana River imefikia kiwango cha hatari sasa, huku akisema kwamba juhudi za kupunguza makali yake kama kusafirisha maji katika maeneo hayo zingali zinaendelea.
Tana River County ni zile makaunti ambaye zimekuwa na shida ya ukame katika Tana River County. Karibu msimu nne hatukupata mvua ya kutosha, so hali ya maji imekuwa shida, nyasi iko shida, chakula, kwa sababu watu yetu wanategemea flooding ya Tana River, zingine wanategemea rain-fed agriculture. Hiyo mvua haikupatikana na hali ya watu yetu wako na shida ya maji, wako na shida hiyo mfugo yao ambaye haina access to pasture. Wananchi ambaye wako na shida ya kwa vile hawakukuwa na I mean, hawakukuwa na chakula ambaye wamelima kwa sababu ya hiyo ukosefu ya maji ama I mean mvua, hali sio mzuri sana. NDMA yetu ni kupartner and coordinate partners yote ili tusaidiane pamoja. So basically the national government through NDMA and the EU have supported drought interventions since the county is now in alarm situation on a worsening trend. The national government Of Kenya through NDMA with support from EU has funded interventions in line with water and livestock interventions. So NDMA, I mean EU has supported funding water tracking to these worst areas. At least we have other partners like World Vision who have been supporting the county government, who have been supporting on water tracking. In terms of coordination, tunahakikisha ya kwamba hatutakuwa na what we are calling it maji ambayo zina huyu analeta pali fulani na the same organization nyingine inaleta pali fulani. So through our coordination meetings we are able to target ile areas ambaye, so there are areas that have been supported by county government, iko area supported by World Vision, NDMA will be supporting the other ones.
Dennis Maithia, KYTV.